Na bana, kama kawaida, kama kalambwanda, jina langu ni Tuating Mohamed na karibu sana kama mjunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu bana. Kwa udhamini mkubwa wa Jembe Car Accessory, hii ni exclusive ya kwanza kabisa kuwahi kutokea katika mkoa wetu wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, kuona wadudu katika ndani ya suti. Kwanza tuongee nao, kwa nini amekula suti siku ya leo, na ni kitu cha tofauti ambacho hatujawahi kutegemea kuwaona wakiwa wamekivaa. Pastor Goraya, ni aje?
Ni buruda yenyewe baridi barafu mjombangu, kama unavyoona. Yaani ukiona hivyo ujue tu kwamba jaa amebrace, watu wameshajiotea. Yaani katika kujiotea ni kwamba ni suti kwa mstari. Yaani iko tu hivyo kama unavyoona hapa hivi. Sasa kunyosha minyoo kwa mstari. Alafu sasa kitu ambacho nakuambia, laki haijengi mjomba wangu. Mimi nakuambia wala laki hainunui gari. Ila laki ni ya kuonga mashangazi ni nene baridi barafu.
Baridi bana. Bana, muonekano wa kitofauti. Kwanza kwa nini siku ya leo umekula suti afu umependeza wote umekula suti aina moja?
Yaani Lengo ni kwamba unavyoona leo kama siku ya leo ni kwamba imezaliwa ngoma yetu moja ambao ni mbwa kala dogi, mbwa kala paka nyao.
Lengo ni nini?
Umeshaelewa? Ni kwamba leo ndo tunaifanyia kideo. Umeshaelewa? Kwa hiyo kideo ndo leo tunaishuti fya defasi ya dwasi, ni kwamba itararike hapo ulimwenguni mwendo wa ngiri, alafu ni kwamba waendelee kusapote marakanga madoria iendelee kung'oa, na sio kwamba tumeishia hapo kwenye mbwa kala dogi baba. Ni kwamba bado tunafanya fekechetoni, ni kibidi ni fasi, ni kwamba tuna gwichi gwichi hapo hivi brokochochocho, ni kwamba tuendelee kutoa mapanchi shazi, ni shendele lana baba. Wadudu ni kwamba tumechafukwa na roho, tumechafukwa na roho. Yani ni kwamba sasa hivi tunatoa ngoma juu ya ngoma, yani ni bamba tu baba, yani ni kwamba kama unavyoona ni kwamba kama tulivyojiotea namna hii na ndo tutakavyojiotea kwenye mahewa. Sisi tushawaambia kwamba sisi tunafanya kitu ambayo inafanywa ulimwenguni mjombangu, ni bila kupumua wala bila kupumzika jombi. Ni kwamba sisi tunafanyanga, ni kwamba kitu ambayo inatakiwa ifanyike.
Mnafanyanga.
Baba.
Bana, outfit yenu ya leo imeenda kama shilingi ngapi kuanzia chini mpaka juu?
Jombi mimi ukindere juu mpaka hapa chini. Sina la kubonga zaidi ya kusema jomba mane toko. Sawa bana. Alafu ukitaka kujua nimeng'aria shingapi, nenda hapo kwa Ray Fashion. Hapo ukienda tu muulize wadudu wameng'aria shingapi. Alafu kana kwamba kwenye lili ngoma letu si wadudu tumeng'aria suti. Si leo tu jomba. Sisi ndo wale machali ambao tunasaligi tukisema asante Mungu, siku yetu ya kuishi duniani imepungua. Si hatusemi asante Mungu tumeamka salama. Alafu unajua nini kingine jomba? Sisi tuko kwa ajili ya kufanya visivyowezekanika, sisi tunafanya.
Wazi wazi.
Liwalo. Vipi?
Mzuka kinyama mjomba wangu.
Lioni na liwe.
Mimi ndo naliwe.
Liwalo iko wapi?
Yuko chaji.
Iko chaji.
Mjomba wangu.
Bana, kwa muonekano huu hapa nadhani demu gani ambao kimtongoza kwa haraka haraka kukatai? Demu wa kabila gani?
Mjomba wangu hapa kwenye demu. Mademu anaangalia ni ndio, alafu na mimi nimepita kama rais wa Dubai. Alafu kicheki mjomba wangu unajua ni staili gani? Demu angalie la naangalia ilivyopita watoto 2000, si unajua vichwa vyao.
Si ndio?
Hawaeleweki.
Nakubali mwana.
Unajua staili gani mjomba wangu? Kama ni zile si hapa sio kwamba tumepita. Yaani mtatuona shie nyie mmetuona leo, ila si hapa ndo kodi zetu tunapitaga kila day.
Kila day.
Ila hatutaki kupita nje, tunapita ndani wazi.
Au sio? Bana, lengo la kukutana siku ya leo na mmekula suti ilikuwa ni nini?
Yaani lengo kama lengo ni kwamba wadudu ni kwamba wasione kwamba labda ni watu ambao hawajielewi. Umeshaelewa? Ni watu ambao wanajielewa, na ni kwamba wadudu kama wadudu kama unavyotuona ni kwamba tunawadhihirishia kwamba ni kwamba hata sisi tunaweza tu tukaulamba kama tetesekrini na tukawa ojijo yeyo baba.
Sasa ndani nimesikia kama kila mmoja hapa akaleta pisi yake siku ya leo maeneo haya.
Baba, kweli ile kweli ni taharuki juu ya harusi imeingia kirusi, lakini ni Urusi, lakini hatuongelei kwamba labda ni ade, ila ile ilikuwa ni mbwa kala dogi, mbwa kala paka nyau, kwa sababu ni kwamba alivutiwa mama kiboko.
Yaani ni mbwa kala dogo.
Umeshaelewa?
Alivyovutiwa kiboko ni kwamba ameitwa area ambao tupo, umeshaelewa.
Ndio.
Na mimi mwenyewe nikaona kwani nini, na mimi mwenyewe sinaweza nikamvutia mama Kitinga, nikamvutia Ukidi naye akavutia kwake. Baba si akaja hivi pap, kumbe tumemvutia waya mduyu moko baba, utaamini kweli.
Moko.
Nikaamini kwamba mbwa kala dogi, mbwa kala paka nyau,
Mbwa kala paka nyau,
Kwa nataka mniambie wadudu wote mkao mna share demu mmoja.
mbwa kala dogi,
bila kujisanukia. Lakini ndo kama hivyo, ni mbwa kala dogi, mbwa kala paka nyau.
Si tumekubali kujuana. Si tumekubali kujuana. Si tumekubali kujuana. Mama alivyotimba, si tumekubali kujuana. Tumejuana sisi. Wewe kama hujuani, utajuana.
Lakini kitu ambao nataka nikuhabarishe bana, ndugu mtangazaji, sawa, ni kwamba mi nataka tu nikuhabarishe kwamba hiyo taharuki inaweza ikatokeaga tu, kwamba ni kwamba kati ya ile unaotumia kumbe inatumiwa na ingine inatumiwa, katika kutumiwa nao inatumiwa, lakini sasa usione kinyaa, ni kwamba kujuana nao ni mzuri zaidi ya ni hip hop, hata sio mipasho.
Unajua ni staili gani? Soko ya mbwa watoto wa Bukumbili wanaeleweka kwamba tumesema mbwa kala dogi kala paka nyau. So mtoto wa Bukumbili aliposikia kala dogi akaona mbwa ni mkuu, kumbe ni smoker, alafu na ni pasta cheki, alafu mimi ndo paka cheki.
Wazi.
Bana, cha kumalizia na kipi cha kuambia mashabiki tena ambao wanatazama kwa muda huu hapa?
Acha kumalizia, hatuna mbili na hatuna miundombinu zaidi ya kufanya mbinu. Yaani ni kwamba cha kumalizia, mimi nawachana kama Pastor Goralian kwenye ulimwengu wa Roho Mtakatifu, umeshaelewa kwamba waendelee kusubscribe alafu waendelee kusapoti madoria kutokana kwamba bila wao sio sisi, umeshaelewa? Ni kwamba au mashabiki zetu sisi tunawakubali Kenyama na tunawakubali laade, ni kwamba waendelee kugwichigwichi, ni kwamba waendelee kufanyaje kusapoti madoria ili watu waendelee kuvaa suti, sometime ni tai.
Wazi.
Bana, tumeona leo siku ya leo Jembe amewasupport kuanzia nyumbani mpaka hapa mlipofika. Mna kitu gani cha kumwambia Jembe Car Accessory?
Jembe Accessories, yani Jembe Car Accessories. Mimi nakuchana tu kwamba Jembe Car Accessories ni kwamba sio kwamba labda ndo nimemjua leo, umeshaelewa. Kuna fasi ya dwasi nilikutana na Jomba, sijui ni kama wewe, sijui ndo wewe, nikamfanyia ka kitu kichele, umeshaelewa. Jembe Car Accessories ni kwamba yule Jomba anajua kusapoti, yani ni kwamba anajua kusapoti na anajua sisi ni mavijana ambao tunaparangana kwenye hii game, na sisi tuje kutoboa tuwe kama hao wengine hawatajiki, lakini ni kwamba tuwe kama hao, umeshaelewa? Ni kwamba unavyoona mtu amevaa suti ni kwamba kesho na kesho kutwa ni kwamba atapanda zake sijui umenielewa,
Kumalizia jomba.
Atapanda ndege.
Wazi, yani kama yeye alikwambia utumii uwezi elewa, alafu hamna aliyekuja ghafla, wewe ndo umemuona ghafla.
sijui umenielewa. Wazi chali yangu hapo umenena, ila nini Jembe Car Accessories huyu jomba na support sana doria kumwacho, alafu nini appreciate sana kwa Jembe Car Accessories.
Cha kumalizia tumpigie dua Jembe Car Accessory, tumuombee dua. Dua gani, kama ni ya Kiislamu au ni dua gani? Hem, tumuombee dua Jembe.
Hamna kweli, yani ni kwamba hapa ili abarikiwe tunaweka kwanza hivi vitu pembeni, kutokana kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, umeshaelewa.
Ndio.
Alafu suti ni kitu ingine bana, iheshimike suti, maana huwezi ukapanda kwenye kidala ukakuta kidala imejaa alafu ukawa umevaa suti ukajifanya kama utakiwa usimame. Laki hainunui gari.
Isha.
Tuanze kusoma dua kwa ili abarikiwe, aendelee kusapoti madoria, iendelee kung'oa, si ndio bana?
Inshallah, inshallah.
Yeah. Basi kila mwenye uhai tu aseme amina.
Amina.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal daini wa qina adhabal qabr.
Amin. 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 Amin.
Rabbana atuzigh qulubana lahada idh hadaitana wa min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin. Amin. Amin.
Takabbar ya mananu yakun fayakun.
Amin.
Takabbar ya mananu yakun fayakun.
Amin.
Takabbar ya mananu yakun fayakun.
Amin.
Allahumma ya mahawil al ahwali wal ahwali hawil halaha ila ahsani al hali.
Amin. Amin.
Allahumma humin alaina kulla asir fa inna taysir al asir alayka asir.
Amin. Amin.
Allahumma ya man la yahtaju ila al bayan wa tafsir hajatuna ilayka kathira wa anta alamu biha wa basir.
Amin. Amin.
Autuf bina bima jarat bihi maqadir.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bana, hiyo ni bonge moja ya dua ambayo amesomewa Jembe na wadudu wazee wa suti. Siku ya leo ni moja ya kodi za kitofauti ambazo wamekula wadudu. Jina langu ni King Mohamed kwa udhamini mkubwa wa Jembe Car Accessory. Je, cha kumalizia cha kuongea?
Acha kumalizia, Mungu aendelee kutupa uzima ili tuendelee kufanya fekechetoni nikibidi nafasi.
Nitaka kusema
So uzima tu atupe na doria Baba Mtakatifu, Mwana wa Roho, Mungu wa mbinguni. Huyo Jembe amejidogonya kweli, ni wazi, ila Mungu tunakuomba wewe ndo Baba utupe doria mingi, si watoto wako hatuna cha kufanya.
Kwisha bana, mpaka next time, I'm out. Ciao.